Champezi, mambo vipi?
Poa bro.
Bwana, nimefurahi kukuona Zanzibar.
Mimi nimefurahi zaidi.
Mimi nimefurahi sana.
Mimi zaidi ya kila kitu.
Champezi, kabla hujaja hapa kulikuwa ile taarifa ya kwanza kutoka kwamba ngumi zimeruhusiwa Zanzibar, na wewe kufanya jitihada, wadau wa ngumi na watu wengine pia kusukuma gurudumu kwamba Zanzibar zikachezwe ngumi. Ulisema uko tayari kuja kucheza hata bure hapa Zanzibar kwa ajili ya kuweza kuhamasisha kile ambacho ulichokuwa unakiota leo kimefanyika. Tuambie moyoni mwako kuna nini?
Kusema kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuisikiza dua yangu. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumtia imani Mheshimiwa Rais kwa maombi yetu mingi pamoja na vijana wengine. Ngumi ni ajira na asilimia kubwa ya maboksa ambao wana vipaji vikubwa baadaye ni watu ambao wanatoka katika familia maskini ambazo hazina vitu. Kwa hiyo kitu ambacho amekifanya Mheshimiwa Rais ni kurudisha matumaini ya wazazi ambao yalishapotea kwa kuamini kama kitu wanachokifanya watoto wao ni uhuni. Kwa hivyo nafurahi kwa sababu naona Zanzibar ni nchi ndogo sana, umeona, ambayo ina fursa nyingi sana, ambapo kama serikali itaamua pamoja na wawekezaji kusaidia boxers, hakuna ugumu kama ilivyokuwa bara jinsi tulivyokuwa wengi. Kwa hiyo kuna walimu wazuri wa boxing najua hilo, lakini pia kuna waboksa wazuri najua hilo. Kwa kuna wakati nilikuwa napata changamoto ya kupokea DM za kwamba kila boxer wa Zanzibari anaomba nafasi kwenye pambano langu. Nashindwa kuchukua mmoja mmoja kwa sababu nisingeweza kuwamaliza, lakini pia nilikuwa siwezi kubagua. Kwa hiyo ambacho niliona naweza kufanya ni kuishawishi serikali wawe na uwanja wao na wao siku moja watualike kama hivi tuje tuone. Kwa binafsi mimi nimefurahi juu ya kuwa nilitamani leo nishiriki kama mchezaji, haikuwa hivyo, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa limewezekana. Nafikiri ndio mwanzo wa mwendelezo wa sisi kufika pia baadaye.
Champezi, ilibidi pia na wewe upigane hapa kama mipango ingeenda sawa kwa vile ambavyo ulivyokuwa ulipanga. Pambano ambalo ungecheza na Marekani Peter Dabson hapa, lakini lilivunjika kwa sababu ambazo zilizotolewa awali. Tuambie sasa, unatamani tena kurudi Zanzibar kuja kupigana official kama lile pambano ambalo ulipanga lifanyike, hata kuja Peter Dabson tena, ama mpaka hili la ubingwa ambao wanaenda kushindania hivi karibuni lipite?
Mimi niko tayari kufanya Zanzibar event kwa kuwa ilikuwa ni ndoto yangu pia kuingia katika hichi kitabu cha historia kama watu ambao wametarajiwa kuwa mstari wa mbele kulifanya likawezekana, lakini pia kuwa mtu ambaye atapata nafasi naye ya kuja kufanya. Kwa hiyo milango iko wazi, huenda siku yoyote tu, kama si leo wala si kesho, lakini inshallah lazima nije nifanye kitu kwa sababu nimeadhimia kutokana niliweka nguvu yangu pia katika kulipigania hilo. Hivyo
Tuambie yule bondia ambaye ilibidi upigane naye, na kuna kipindi alitoa clip kwamba tunaenda kuchukua ubingwa Tanzania Zanzibar mbele ya Hassan Mwakinyo. Baada ya ile taarifa na shauku yake mwenyewe, majibu yake yalikuwa yapi? Pengine taarifa inaweza ikamfikia kwamba Zanzibar ruhusa imefika.
mapambano yatakuwepo, mapambano yatakuwepo. Siwezi kusema yeye kuhusiana na event kutokuwepo ni kwa sababu gani, na ni kitu ambacho kilikuwa nje ya uwezo wangu, lakini haitamaanisha chochote. Nafikiri nafasi ya kuendelea tunayo na utayari tunao. Kwa hiyo inshallah Mungu akipenda zitapigwa tu. Mimi niko excited sana kuja kufanya kitu hapa na pia kuonyesha vijana kama tuko pamoja nao.
Hassani, ahadi yako ni ipi kwa mashabiki wako ambao wanataka kukusikia, kwa sababu wanataka kukuona katika pambano ambalo mpaka leo hajajulikana utakaenda kupigana naye?
Mimi nataka waendelee kubaki na hamu hivyo hivyo kwa sababu ndio inazidi kunifanya na mimi kuwa na hamu ya kufanya kitu kizuri. Kwa hivyo inshallah, inshallah, inshallah.
Na vipi kuhusiana wanaofanya boxing kama harusi?
Naona Wazanzibari wako vizuri, wamejipanga na wana hasira na Mheshimiwa Rais yupo, hawawezi kuangusha. Kwa hiyo tutaona leo pata kuchaje hapo.
Tumalizie kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais, kwa maana kwamba serikali ya Zanzibar imepania katika kuhakikisha wanaboresha michezo, wanaboresha uwanja wa Amani, pia wamedhamiria kuboresha uwanja wa kule Gombani Pemba. Kauli hii kama hii kutoka kwa kiongozi mkubwa wa nchi kutengeneza miundombinu ya michezo inaongeza matumaini kwa wanamichezo kwa ujumla kwa namna gani kijenerali?
Ndio maana nilisema kama nina imani kutakuwa na vipaji vingi kwa sababu Zanzibar ni nchi ndogo, ni kisiwa kidogo ambacho rais atakapoamua kufanya jambo kwa niaba ya vijana wake haliwezi kumshinda. Na ndio maana nikawa nawekeza nguvu sana kwa sababu pia wageni ni wengi ambao wana fursa nyingi. Kwa mfano wiki iliyoisha tumempokea Natasha bondia kutoka Amerika, angekuja kutoka Uingereza, angekuja kuona vipaji kama siku ya leo hapa, nafikiri angekuwa na cha kufanya, pengine angekuwa tayari naye kuja kupigana, tayari ni platform, umenisoma. Kwa hiyo mimi naona mipango itakuwa mizuri na mambo yatafunguka kwa sababu rais tayari ameonyesha kufungua hili. Lakini katika kitu ambacho rais hajui katika mambo Mema sana atakumbukwa nayo hata siku ambazo atakuwa yupo duniani ni hili la kuwatoa wamama wa kimaskini kimasomaso kwa kuamini kama jitihada za watoto wao zinakwenda kwa kweli.
Mwakinyo, neno lako sasa kwa vijana ambao wamefunguliwa fursa hii leo na rais wa hapa Zanzibar na wale ambao wanakutazama kama role model kwenye ngumi, na wewe unaamini kwamba ngumi ni ulingoni na sio maneno.
Mimi naomba vijana wafanye mazoezi sana, kwa sababu ngumi ni sana mazoezi. Haya maneno tunashajiisha tu kuleta watu, lakini mwisho wa siku lazima ufanye mazoezi ili uweze kufanya vizuri. Kwa hivyo natoa wito, lakini pia kwa sababu ishakuwa rasmi manake na mimi nitakuwa na safari nyingi za kuja kukaa kempu mazoezi huku na vitu vingine kama hivyo.
Uko tayari kuwashika mkono na kuwasupport kwa wale ambao watahitaji, kwa sababu umesema ulikuwa ukipokea DM lakini ulikuwa unashindwa kujitokeza mbele yao kwa sababu ilikuwa bado hawajapewa fursa hii?
Sio kwa shika mikono, tutawabeba mgongoni kabisa inshallah, na itakuwa.
Hasani, nyumbani kwako ni Tanga ama nyumbani kwenu ni Pwani, Zanzibar nako ni Pwani. Baada ya miaka 60 hili linafanyika tena hapa visiwani Zanzibar, ni kwa kiasi gani unajivunia kama mtu mwenye asili ya Pwani, mwenye asili ya Kiswahili kuanzishwa hili?
Sio tu uasili wa pwani, lakini mimi nilitoka na wazo la kwamba nionane na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kumshauri rais, ikibidi, ikimpendeza, kama itakuwa sawa kutoa nafasi ya ajira kwa vijana, ambapo nikajitolea mfano mimi mwenyewe namna ya maisha nilopitia, lakini imefika hatua niko hapa na kila mtu akisikia jina langu anatamani kuniona. Ni kwa sababu ya heshima ya boxing, ambapo naamini sio mwisho na kila mtu anaweza kufika nilipo. Kwa hiyo nimekuwa excited kwa sababu na mimi nilikuwa mmoja waloshika kuni kuzileta jikoni ili kulifanikisha jambo hili.
Asante sana Hassan.
Asante.
Sana.